Kwa vijana wa eneo hilo wenye ujuzi wa kidijitali kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 4. Kikundi hicho kinapania kuanzisha vitovu vya kidijitali katika kila kata 20 katika maeneo hayo kaunti ya Meru. Wakizungumza katika eneo la maili 7 katika kanisa la St. Matthews, kikundi hiki kimeonyesha kutoridhishwa kwake na vile serikali inavyotenga maeneo mbalimbali kaunti ya Meru kimaendeleo, wakitaka serikali kuwajibikia matakwa ya mwananchi. Aidha, wamesema miradi mingi imekwama katika maeneo hayo, huku pia baadhi ya viongozi waliokuwa wameshikilia nafasi mbalimbali serikalini kutoka eneo hilo wakiendelea kuachishwa kazi kiholela.
Unaona? Kwa hivyo tumeona tuanzie na ICT kwa sababu mmeelezwa vizuri kwamba ICT ukiwa hapa kwa nyumba yako, hata mimi niko na diploma ya ICT lakini niko na degree kadhaa pia. I do everything. Kazi yangu nafanyanga na nje. Nafanya na simu yangu, nafanya kwa gari yangu, nafanya kwa kila pahali. Kwa hivyo ICT is very very important. Na tumezunguka kama vile mmeelezwa na tumeona hakuna njia nyingine tunaweza saidia watoto wetu, wajukuu wetu.
Sisi tulipoketi tukajiuliza kama wana Imenti, tumeona hatuna waziri mara ya kwanza tangu uhuru wa Kenya. Miradi haifanyiki, hakuna mradi. Tuna miradi ya maji hapa, damu ambayo tulikuwa tumepanga itajengwa, barabara, hata hii barabara peke yake ya kukatia hapa Ruiru imeisha. Tuna miradi chungu nzima ambayo haijafanyika.
Hii pesa yetu ya kodi ambayo tunakata kila pahali, mbona inatumika vibaya? Tunataka itumike kutusaidia tufanye miradi yetu, si ndio? Kwani tumeongea mbaya tukiitisha hivyo? Na hatuwezi faidika kibiashara kama tutaketi tuseme tuko sawa. Lazima tuongee, tuseme ukweli ya kwamba biashara zetu zinadhorofika kwa sababu ya kuwekewa matarajio mingi ya kodi.
Sasa mtazamaji, tuelekee Kisumu ambapo msafara